Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara, wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na huwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi. Kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao, ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta. Na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwaye tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutwaa tena. Agizo hilo na nilipokea kwa Baba yangu. Neno la Bwana. Sifa kwako ewe Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Tena Mungu anatukaribisha sisi kutafakari vizuri katika hii ya Jumapili ya mwito Yesu Kristo mwenyewe ameiweka ili sisi tutambue jinsi gani Mungu anatupenda, jinsi gani Mungu anatushirikisha katika kazi yake ya ukombozi na uinjilishaji, na vile vile jinsi yake Mungu anayotukaribisha sisi tushiriki naye katika kazi zake zote. Na sisi tunapoanza kutafakari na hayo neno la Mungu iliyoletwa na Mungu mwenyewe kwa sisi, tuweze kutambua kwamba ambaye anayetuita sisi ni Mungu mwenyewe. Sasa wengine wanaweza kusema kwamba mito ni kwa ajili ya wale watawa au mapadri ambao wameanza wanafanya kazi za utawa katika maisha yao, wameweka nadhiri kwa ajili ya hilo. Lakini jinsi Mungu aliyotuumba kila mmoja sisi tumepaswa kutambua kwamba kazi zetu sisi sote ni ya uinjilishaji kwa mataifa yote. Lakini mara nyingi sisi hatutambui, tunafikiria tunaacha kazi hiyo kwa wale ambao tunasema kwamba labda ni mapadri, ni kazi ya mapadri au kazi ya masista, au labda inashuka itakuwa mpaka kazi ya makatekista. Lakini Jumapili hii ya leo lazima sisi tumepaswa kutafakari kwamba hiyo mwito ni kwa nani, kwa namna gani na jinsi gani imeenea dunia nzima. Na sisi tumesikia katika hiyo, kila kondoo wa Yesu, Yesu aliyemchagua anamtambua Yesu. Kama wewe unamtambua Yesu, inamaanisha kwamba umeshaalikwa na Mungu na tayari wewe umepaswa kutenda yale yaliyofundishwa na yeye Yesu Kristo mwenyewe. Na wewe unapoishi na kwa kupitia maisha yako unapoonyesha, ndipo wewe unaanza kuitikia kwa mwito wa Mungu kutoka maisha yako. Mimi ninayo ushuhuda.
kutoka maisha yangu. Mimi nipo hapa Tanzania, lakini ile ndoto ya kufanya kazi hapa Afrika, Tanzania, ilioteshwa na Mungu ndani ya moyo wangu nilipokuwa darasa la 4. Lakini nilipokuwa darasa la 4, mjue kwamba sijui kuhusu Afrika wala Tanzania. Lakini sasa wale babu yangu na bibi yangu, baada ya kusali kila siku nyumbani, walikuwa wanatuhadithia hadithi mbalimbali ya watakatifu. Na wanaposema hayo hadithi, ndio sasa imenigusa kwamba huyu Mtakatifu Teresa mtoto Yesu alikuwa na hamu ya kwenda kufanya kazi kule Afrika, wakati mimi sijatambua, lakini nimesikia imeingia ndani yangu. Ndio kutoka kule ndio sasa naona kwamba Mungu kwa kupitia babu yangu na bibi yangu ndio alikuwa anaotesha ile mbegu ili niwe hapa. Kwa hiyo wajibu wa kila mwanafamilia, tuseme kwamba baba na mama, babu na bibi, kaka na dada, wewe una wajibu wa kuwalea wajukuu wako, watoto wako, kwa kuwasaidia wao wamtambue ni Mungu na waweze kuishi. Kwa wale walikuwa kweli kweli mfano kwa ajili yangu, ndipo nimeanza kuchota ile baraka, ile mwito kutoka wao. Kwa hiyo wewe na yule ambaye ananisikiliza leo, ujue kwamba una wajibu kweli kweli kwa kusimamia katika mafundisho na kutoa ushuhuda kupitia maisha yako ya kutangaza neno la Mungu kwa kila mmoja ambaye aliyopo karibu na wewe. Leo sisi tumepaswa kujitafakari na kujiuliza kwamba je, kwa kupitia maisha yangu jinsi gani mimi nimeshaanza kutoa ushuhuda kwa wengine kwamba mimi ni Mkristo, Yesu ameniita na mimi nafanya kazi yake. Kama Yesu aliyosema kwamba kila mmoja ambaye ni kondoo wangu ananisikiliza mimi. Ikiwa kama hivyo, lazima sisi sote tumsikilize Yesu na tuanze kufuata yale aliyofundisha. Na mafundisho yake Yesu Kristo ni nyepesi mno sana. Alisema tupendane tu. Je, sisi tutashindwa kupendana? Kama unampenda Yesu, utampenda yeye. Kama unampenda Yesu, utampenda yeye pamoja na yale mafundisho aliyoyatoa. Na tena Yesu alisema kwamba kwa ajili ya kila mmoja nimetoa uhai wangu. Kwa hiyo sasa, kama wewe msikilizaji leo, ujiulize kwamba kama Yesu ametoa uhai wake kwa ajili yako, kwa nini wewe utashindwa kutoa muda wako, maisha yako, nafasi zako kwa ajili ya Yesu na kwa ajili ya wale wengine? Mara nyingi siku hizi dunia hii ya kisasa hatuna muda, hatutengi muda. Na sisi tunaona tuko busy, kila mmoja yuko busy busy busy. Kwenda kanisani anatafuta misa ile ndogo sana. Kwa tukisema kwamba sasa leo kutakuwa na mahubiri, anasema leo mimi siendi katika misa. Au unaona kwamba kuna mvua unanyesha, unasema kwamba leo hapana, ni baki tu kanisani, ni baki tu nyumbani. Jiulize kwamba kwa namna gani wewe unatoa nguvu yako, uhai wako ili uweze kumtangaza Yesu kwa kupitia maisha yako. Na kila mmoja wewe, kama sisi tumechaguliwa na Mungu, ni wajibu wetu kutangaza neno lake. Inawezekana utakapokwenda kanisani au utakapokwenda dukani au unapoenda kwenye kazi yako, mahali kokote wewe unakokwenda, hata kuvaa rosari mwenyewe ukiwa umevaa rosari vizuri ni ushuhuda wewe unaotoa. Au wewe unapoenda ukifika katika makao yako au katika sehemu yako au katika ofisi yako, piga ishara ya msalaba, utaona kwamba tayari umeshamfundisha yule mwingine anayekaa karibu na wewe kwamba wewe ni Mkristo. Unaanza maisha na vitendo vyako lazima vifanane na yale wewe unayoyatenda au unayoonyesha. Ndipo sisi sote tutakuwa wale ambao wanaomfuata Yesu Kristo, wanaosikiliza sauti vizuri ya Yesu mwenyewe mchungaji wetu. Tena sisi tunaona kwamba siku hizi sisi tunaona kuna shida kubwa kwamba wazazi Wanaona kwamba watoto kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi wanakwenda shuleni, halafu ndio sasa wako busy sana na masomo yao ya kawaida. Wanaona kwamba ni lazima kama wanatakiwa kukua hapa duniani waende shule, wajifunze vizuri, wafaulu vizuri. Ni kweli wanataka wajifunze vizuri, wafaulu vizuri, kila mmoja apate A na B au nini, ndio ile alama za juu. Ni jambo njema na kila mzazi anapenda hiyo. Lakini wewe ukianza kupima yule mtoto katika maisha yake ya kiroho, anapata alama ipi? Mara nyingi sisi tunaona kwamba anapata alama, lakini sisi tujiulize kwamba anapata alama yenye namba ngapi? Labda inawezekana anapata D, inawezekana anapata F, maana hafaulu. Na tukimuuliza mtoto ambaye tayari alishafika katika darasa la 4, anakuja kwa mafundisho kamili ya kwanza, tukimwambia piga ishara ya msalaba, hajui. Sasa sisi tujiulize kwamba kwa namna gani sisi, kama Yesu alisema kwamba hao wote ni kondoo wangu, wananijua, mimi nawajua. Lakini je, wewe unawatambua watoto wako? Je, wanamjua Mungu? Je, wanatembea na Mungu? Wanaishi na Mungu? Je, wewe unamsaidia kwa namna gani ili wao waweze kumtambua Mungu? Kwa hiyo mwito, Jumapili ya mwito inakukaribisha wewe kutafakari kuhusu maisha yako na familia yako, jinsi gani wewe unawasaidia watoto wako, wajukuu wako, wanafamilia wako, wafanyakazi wako waweze kumtambua Mungu na kuishi ipasavyo katika maisha yake. Na vile vile inakuuliza wewe pia, wewe unaishi kwa namna gani yale maisha ya Ukristo. Na sisi tusiwe tunafikiria kwamba ni lazima nikiingia katika hilo tu, katika usista au upadri ndipo wewe umepaswa kufanya kazi hiyo. Mwito sisi tukiangalia tunaweza kuona kwamba Mungu aliwaita mitume wake wote kutoka familia au kutoka sehemu mbalimbali ya kazi. Kama wewe Mungu anakutafuta katika sehemu yako ya kazi, ujue kwamba ni kufanya kazi ni lazima. Lazima uonekane kule, na kupitia hiyo kazi ndipo wao unapata uwezo wa kwenda na kuhubiri kwa kila mmoja. Ndipo sisi tukiangalia Yesu aliwachagua watu kutoka sekta mbalimbali. Wale wavuvi walikuwepo, wale wa kina Mathayo na wengine walikuwepo, na watu wa vijana walikuwepo. Sababu ni nini? Sababu Yesu anataka kila mmoja kwa nafasi yake aende ahubiri katika sehemu alikokuwa anafanya kazi, maana atakuwa na marafiki yake. Kwa hiyo kwa wale marafiki ndio sasa walikuwa wanakwenda wanatangaza Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa wewe uliko ndio Yesu anakualika. Inawezekana katika kazi yako, inawezekana katika biashara yako, inawezekana katika ofisi yako, kokote vile Mungu anakualika. Ujiulize, je, mimi namtambua yule Yesu ambaye ananialika? Je, mimi na respondi vizuri na Yesu ambaye ananialika ili niweze kumtangaza yule Yesu kwa watu wote ambao wanaokusikiliza, wanaosongamana na wewe? Ukiwa na msimamo mzuri, utakuwa kondoo ambaye aliyesikia sauti ya Yesu, ambaye anayemfuata yeye Yesu Kristo. Kama wewe si kondoo au si mchungaji mwema, utawatawanya wale wote, hata adui akija utaona kwamba si kitu chako. Ujue kwamba katika familia yako maadui wapo wengi. TV inawezekana adui yako, au mbwa mwitu wako. Mitandao inawezekana mbwa mwitu wako, au inawezekana utaona kwamba kuna shida mbalimbali. Jaribu uishi, uangalie kwamba kwa namna gani wewe unamtambua Mungu, una msimamo mzuri katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo.